Oh, asikia Shanks. Kamuelekeza Nyao. Kama ameshindwa kumzuia Rabbit, basi hata mimi kazi yake sitoifanya.
Sasa dada yangu, mimi na imani kwa hii sehemu tuliofikia ni sehemu salama sana. Mimi na imani unaweza ukafika nyumbani salama. Mimi nilikuwa nakuomba nikuache sasa, nirudi katika mishemishe zangu, nawe nikutakie safari njema.
Nashukuru kakangu kwa kunisaidia. Bila simu leo ningekuwa mgeni wa nani? Mungu akujalie sana kakaangu.
Nikuondoe shaka tu dadangu. Sisi sote ni binadamu. Kusaidiana ni jambo la kawaida sana. Sijui umenielewa. Kuwa na amani kabisa. Naomba ufike nyumbani.
Haya, sawa.
Ila nina kitu nahitaji unisaidie.
Kitu gani kwa?
Cha kawaida tu.
Yes, hello.
Sasa nakwambiaje? Kila aliyekuwa kwa panga naye atakufa kwa panga. Shuka kutoka darajani kamtazame mkeo leo hii.
Unasema? Hello? Hello?
Vipi, mbona unaniangalia hivyo macho yamekutoka kama mbana na mlango, kitu gani? Eh? Ha. Kubwa zima umejikojolea wewe jamani. Ha, jamani nyie. Mbona kuwa uyaone lakini sio magorofa? Wewe si zee zima unajikojolea mchana kweupe saizi jamani kweli? Eh? Jamani mwangalie jamani, wewe si mtu wa kuoa wewe. Jamani nyinyi, haki ya Mungu wallahi oneni tu jamani. Ha? Wewe si zee zima wewe jamani, mkubwa kabisa wa kubalee wewe wa kukojoa kwenye mkeka saizi mchana. Usiku inakuwaje kwanza? Jamani, mwangalie midevu yake ile kabla ya chachandu. Macho yamemtoka utafikiri nduza kwenye nani. Ai, astaghfirullah jamani. Ona anavyosema, anavyojiangalia kwanza kichwa chake kile. Kama mjusi vile. Bora hata ulivyofika dada yake. Haya, muone ndugu yako leo. Mchana kote kwenye mkeka.
Kakojoa. Yaani mkubwa zima. Unakojoa mchana kweupe. Yaani wewe mbona huna akili wewe? Eh? Yaani wewe sio kwa kesho kutwa. Unamwangalia nani na macho yako alokushuka? Hapa inabidi au tumtembeze barabarani. Au tuite majirani wazomee kwanza. Cheki na macho aliyomshuka. Tajua wenyewe bwana balale.
Mwangalie vile umeyataka wewe kulala kifudifudi. Jela utapewa mimba mshenzi mkubwa. Wewe umekaa tu unalala kifudifudi. Lione vile.
Ubaba ushi.
Ooh, ooh, ooh.
Karma, karma, karma. Karma, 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 karma. Karma, karma, karma.
Hivi unaweza ukaniambia kwa nini umefanya hivi? Na mbona ghafla hivi? Sawa, unalipa, ila tambua yule ni mama mjamzito, ana kiumbe tumboni na kisichokuwa na hatia.
Semeni, usichokijua maisha ni kama vile kombolela. Sasa hivi ni zamu yao kuzinga, na hii ni kama karma, lazima iwakute. Hakuna kibaya nilichokifanya mimi. Rahma, njoo.
Karma, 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 karma.
Ewe Mungu wangu, nasikia kila matatizo na mitihani ya binadamu, wewe ndio unayepanga, ila kwa hili sio sawa. Kwa nini matatizo na mitihani mingi hutukuta sisi mafukara? Kwa nini shida nyingi hutukuta sisi mafukara? Mwenyezi Mungu, nakuomba umponye mama yangu hata kidogo, nakuomba.
Karma. Karma, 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 karma.
Vipi? Vipi ndugu yangu, mbona hivi? Na mbona upo hivi?
Sam, wewe kuniona katika mazingira kama haya, najua kabisa unajua mimi siko sawa, lakini nikwambia tu kwa ufupi, mpaka wakati huu shemeji yako hayupo duniani.
Hayupo duniani? Yani unamaanisha nini? Alikuwa hospitalini labda anajifungua au kipi ambacho kimemkuta?
Kiukweli mimi mwenyewe nashindwa kufahamu, kwa sababu tu ghafla nimepigwa simu, mkewe tumemkuta mazingira ambayo hayaeleweki na ameshakufa. Nimetoka nilikotoka naenda, kweli nimemshuhudia kabisa kwa macho yangu kwa hayupo duniani.
Ni wapi?
Ni maeneo ya mferejini tu hapo, sio mbali.
Basi tuondoke tukamwangalie.
Karma, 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 karma.
Hello? Hello?
Kipi? Dawa ya moto ni moto. Naona unateseka sana kuhusiana na kifo cha mkeo. Hii ni karma kipi? Lazima wote mnaotenda mabaya ubaya wa tena. Wewe leo unalia kwa sababu ya mkeo. Vipi mimi kuhusu mamangu? Mwambie kaka Jero. Kilichokukuta wewe na yeye pia kitakachokukuta. I am lucky.
Hello? Hello?
Karma, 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 karma.